Mandazi salama vipi? Mia mia. Aya, subiri kidogo.
Mguu? He? Nimtue tena mama? Juzi baba. Lakini mbona sio zamu yangu? Sawa.
Karibu tena eh.
Hii game ni yangu. Nitajua namna ya kuicheza. We naye nini? Umbea tu. Kuoga mm. Sasa huku mwenyewe naenda nini?
Yes!
Oya, vipi mzee?
Cheki mwanangu. Huwezi kuamini. Ile video ina masaa haya mawili tu. Ona viewers milioni 2. Yule mtoto yuko vizuri, mikao yake wewe mwenyewe si unaona? Huu mzigo umeenda kaka, tusubiri maokoto tu.
Kaka, bado unaenda mjini?
Tunaingia.
Oya Tondo, Tondo.
Ah, si Bwakila huyo.
Da.
Kitambo sana mwanangu, mzee wa locomotive.
Sana. Umo tu kama pele.
Nakubali.
Oya, vipi mwanangu? Ule msaada ulimalizaje? Maana sio poa ujue.
Ah, idani yangu. Nimezaliwa Mwananyamala, nimekulia Kinondoni na kitovu changu kimezikwa Ubungo mzee. Hapa mjini hakuna kinachonishinda omboi. Mimi ndo tapeli Pro Max, ukija bila gadi na kugawa wastani bila idadi. Na hapa ipo. Ah ah. Singwile yule. Namba ni fani hivi. Mzee wa vina, mwanzo, kati na mwisho. Umepoa mwanangu, umepoa.
Vipi ndugu zangu, kwema?
Hey! Hey. Tukuulizee ndugu yetu kwema, maana kipindi kile kwa bwana Diamond Kapanga alikuwa
Nani mwanetu? Tulizani kuwakita mwanangu. Kumbe unauza mandazi?
BAKITA wapi ndugu zangu? Hakukuchi, kuna kucha, mambo magumu mtaani hapaeleweki.
Kaka, wajinga ndo waliwao. Toa tongotongo na uone mbele. Sisi tulikwambia hizi nyimbo hatuziimbi, na ukizitaka utakuja. Ah,
Mazingira mbona machafu? Huyu mtoto hajafanya mazingira?
Piga wanangu. Hamna hata ujinga.
Oh, kumbe ni nini? Karibuni ndani.
Siku ile huyo.
Muuza maandazi
Ndo mimi. Karibuni ndani.
wako.
Usiwe na hofu, karibuni ndani.
Hebu tangulia.
Kwani? Wakila, Bosco, Tony, vipi ndugu zangu, kwema?
Sio kwema ndugu. Tumetoka msibani hapa. Gobelo alipata ajali kutokana na uchawi. Inavyosemekana alikosea masharti, wakaamua kumuua yeye.
La, poleni sana. Vipi nyinyi, mbona mpo hivyo, mmepatwa na nini?
Kaka, mgagana upwa leo kalawali mkavu. Kama unavyojua kazi yangu ilikuwa utapeli tu mjini, na kama unavyowajua ndugu zangu walikuwa wakiposti picha za utupu mitandaoni, hivyo tuliweka kwenye nondo, tumekula nyundo 10 yani. Msamaha rahisi ndio umeturudisha mjini. Tulikuwa tunapita tu kuomba kazi, ghafla tukajikuta tupo humu. Kweli tumeamini maisha ni kama gwaride, ukisikia nyuma geuka, wa kwanza anakuwa wa mwisho, wa mwisho anakuwa wa kwanza.
Tamaa za kufanikiwa haraka ni maamuzi yasiyo na faida pamoja na ushawishi mbaya. Vyote hivyo ni sababu ya anguko la vijana. Ni maisha gani yamfaayo kijana? Maisha ya anasa na zinaa, mwishoni kuangukia pabaya, au kumtegemea Mungu na kufuata misingi iliyo mema? Jibu unalo wewe, kuchagua ujinga dhidi ya kuelimika. Ndugu zangu, niwatoe hofu kwanza, tumrehemu bwana wetu Bwakila kwa kufiwa, na pia kuhusu kazi tumepata. Mimi kama ndugu yenu tumetoka mbali sana, ndio tumepata kazi, ndio.
Kweli kaka? Kweli?
Na hapa nyumbani kwangu siishi peke yangu. Nyanyukeni kwanza, nyanyukeni kwanza, bado sijamaliza. Kwa mnanishukuru sana eh. Na hapa nyumbani kwangu siishi peke yangu, na mke na watoto watatu, ila wameenda matembezi Dubai, wameenda kumwona babu yao kule.
Mimi nitawaogesha watoto.
Usijali. Na kwa muda huu ngoja nionyeshe maeneo yangu ninayomiliki, au mnasemaje ndugu zangu?
Kiongozi ni mkubwa jibu.
Sawa, tuongozane. Twendeni toto, tangulia. Tangulia tu, tangulia, tangulia. Tangulia. Ila niwasihi kitu kimoja. Mumtegemee Mungu na mfanye mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Mwende kanisani Jumapili, msali. Kila mnapotaka kufanya jambo mkumbuke Mwenyezi Mungu. Amina. Twendeni. Acha, acha, acha.
Mbebeni.